Leseni.
Mkoani Shinyanga, mbunge wa jimbo la Solwa katika halmashauri ya wilaya na mkoa wa Shinyanga Ahmed Salum amewataka wachimbaji wadogo wa madini aina ya dhahabu wa kitongoji cha Mahiga, kijiji na kata ya Mwakitolyo wilayani humo waendelee na shughuli zao za uchimbaji madini hadi hapo Rais John Pombe Magufuli atakapotolea ufafanuzi notice ya kuwaondoa wachimbaji hao ili kumpisha mwekezaji aliyepewa leseni na serikali ya kuchimba madini katika eneo hilo. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti.
Akiwa ameambatana na kamati ya siasa ya CCM wilaya Shinyanga vijijini, mbunge wa jimbo hilo Ahmed Salim amefika katika kitongoji cha Mahiga kilichopo kijiji cha Mwakitolyo, eneo ambalo limepewa mwekezaji kampuni ya Henan Afro Asian Geoengineering kutoka nchini China, na hapa akaanza kusikiliza kero za wananchi.
Mheshimiwa Mbunge, tumefika pahala na watu wa madini wanatuona sisi hatuna thamani, yani katika nchi hii. Kweli ni jambo la kusikitisha, mtu naambiwa siku 7.
Tunasubiri usemi wake kama atautengua. Tutachimba milele kwa faida yetu na familia zetu. Naomba ufikishe meseji hii.
Na sisi tulikuwa tunasumbuka sana, lakini sasa hivi nataka kuuliza swali kama hili. Nataka ile kambi ya Wachina itoke hapa kitongoji cha Mahiga, kijiji cha Mwakitolyo.
Mbunge huyo pamoja na kutaka taasisi nyingine za serikali kuheshimu kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ameahidi kulishughulikia suala hilo ili kufuta leseni ya mwekezaji huyo na kuwaacha wachimbaji wadogo wanufaike.
Mimi ninachoomba, fanyeni kazi vizuri, wala sio na wasiwasi. Endeleeni na kuchimba, tusio na wasiwasi kabisa. Sasa kwa utaratibu wa kufuta leseni yao, iko chini ya uwezo wangu, kwa maana ya kuiwakilisha. Sasa naipeleka kwa Mheshimiwa Mkuu mwenyewe, naipeleka wizarani, nitoe hoja zangu ambazo kila siku Mheshimiwa Rais anazo kichwani katika swala zima la kuwapenda wanyonge ili waishi vizuri.
Wanyonge mlishakingiwa kifua na Mheshimiwa Rais, kwa maana kwamba mbaki kwenye machimbo muendelee kupata kipato kidogo, familia ziweze kuendelea. Niwaombe sana wana Mwakitolyo kitongoji cha Nyamigongo, muendelee kulipa kodi za halmashauri.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.